Façon d'aimer doudou, c'est pas gentil, c'est pas gentil, vraiment fatigué.
Nadina yo, Nadina yo, yo.
Boss TV, where inspiration strike.
Nam, alasiri njema ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa ni matumaini yangu kwamba Jumatatu yako inakuendea vyema. Hujambo na karibu kwa Mawimbi ya Boss awamu ya saa 10. Jina langu ni Mohamed Mwandau na hizi ndio baadhi ya taarifa tulizokuandalia siku hii ya leo. Na ni kwamba familia moja eneo bunge la Jomvu kaunti ya Mombasa imejitokeza kutafuta msaada kwa mwana wao ambaye anakabiliwa na tatizo la moyo pamoja na kitovu. Familia hiyo inahitaji kuchanga shilingi milioni 2.5 ili kufanikisha upasuaji nchini India.
Nilikuwa kwanza na shida ya fibroids. Nikakuwa nikipata mimba zinatoka. Nikipata mimba zinatoka, nikafikisha mpaka 6. Sasa nilivyofikisha kama mimba 6 zikitoka zikitoka, hata kuna zenye ilifika mahali karibu ziniue. Inaniua. Nikienda hospitali nikiwaambia nataka labda family planning na wanakataa. Wananiambia wewe hatuwezi kukupa family planning na wewe uko na hizo fibroids, mpaka hizi fibroids mwanzo tuninio nazo, tudinazo na kudinazo hatuwezi zitoa, juu tuzatoa zikatempa na kizazi.
Shida ya upande wake wa katikati ambapo roho yake iko kidogo kwenye upande wa katikati, uko hapa katikati hapa roho, alafu pia roho yenyewe iko na shimo ambayo tuliambiwa kuwa inaweza kujifunga baada ya muda fulani ama baada ya miaka kidogo, lakini sasa tulipoenda scan ya pili tukaonekana kuwa shimo yenyewe imefunguka, yani inazidi kupanuka, na pia akona tatizo fulani pia la inaitwaje, kitovu hichi, kitovu chake ambacho chetu kiko ndani yake imetokea nje.
Kuzaa sitaisahau, nilikuwa naumwa hiyo siku, lakini nilizaa hiyo hiyo siku kwa saa 6 na dakika 5 mtoto akatolewa vizuri. Kutolewa ndo pale akasemekana, nurse wakaniambia mtoto wako ana shida. Basi nikashtuka, shida gani? Akanionyesha, akaniambia ndo huyu, lakini acha tumpeleke NBU, baadaye tutakueleza zaidi. Nikashtuka, akasema ana shida gani? Akaniambia usishtuke, mtoto atakuwa tu sawa nini, we omba tu Mungu. Nikamwambia sawa. Ndo wakachukua mtoto akampeleka NBU, akanishughulikia, nikamaliza. Ndo baadaye nikapumzika, ndo akaniambia sasa nafaa kwenda kumuona mtoto NBU. Ndo kwenda kuona mtoto NBU, nikapata mtoto amelazwa kwale kwa zile nini vitanda vya watoto zile. Ndo kaangalia mtoto, naona mtoto ni kama hapumui, yuko tu ni mapaipu mingi. Nikaanza tu kulia, naanza tu kulia, nasema Mungu ni nini jaribu napitia. Nimetafuta mtoto miaka mingi, ndio nimempata, nimepitia hiyo.
Na mkumbuko utakuwa unaipata taarifa hiyo kwa ukamilifu hapo mwendo wa saa 1. Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba Garissa, Isiolo, Lamu, Marsabit, Tana River na Turkana ni miongoni mwa kaunti zinazotarajiwa kunufaika na mradi wa maji wa shilingi bilioni 1.2 ili kukabiliana na uhaba wa maji chini ya mradi wa miaka 5 ambao umefadhiliwa na serikali ya Denmark. Mradi huo unapanga kufikia vitongoji 2500.
Denmark is very proud to be part of SWASA, the program that we have launched today. For this particular program, Denmark is going to be investing 1.2 billion, and this comes in addition to at least 3.5 billion that we have given in the past, because Denmark has been in the water sector for more than almost 2 decades now.
So that is the amount of funding we are giving. We are hoping this particular program is going to support at least 2,500 households in the 6 ASAL counties that are part of this program, and at least 40,000 people can be able to have better access to water and sanitation services. Moreover, protect freshwater sources.
Water is a major, major enabler in all aspects of industry, whether you talk about health, whether you talk about farming, whether you talk about anything. So the Big Four agenda, which is improving housing and, of course, food security and nutrition and health, healthcare and manufacturing. Water is involved in all this, and it's been recognized as a major enabler. So the more we bring in our partners like Danida is doing today, it will help us improve the water coverage in this country.
We have a rising population. Some of it is due to natural increase, and some of it is due to immigration. People are being attracted by the new port. So the need for water will increase manifold, and we need to prepare for it instead of waiting until a crisis emerges and then we start putting out fires.
Focus on climate change issues, but more particularly in terms of the key issues to be addressed. We are looking at sanitation issues, improving access. We are looking at improving access to water.
Na tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Kwale. Ni kwamba mmiliki wa hoteli ya Sunrisa Diani kaunti ya Kwale amehesabu hasara baada ya hoteli hiyo kubomolewa kufuatia amri ya mahakama iliyotolewa na jaji wa mahakama kuu ya Mombasa Lucas Lepres, ambaye aliamuru kubomolewa kwa hoteli hiyo.
Ile kitu tulikuwa tunafuatilia shamba yenyewe, mama yake kulingana na surveyor yake ni 0.9, alikuwa ameingia pande hii ingine 1.1. Hiyo ndio tulikuwa tunafuatilia na ndio tulikuwa tunaweka surveyor, tunaweka border only. Tukabomoa area ile tulikuwa tunataka, na ndio sasa ndio tuko hapo sasa. Na mali mwenye hii shamba mali alikuwa amewachiwa, in fact hata ni aibu, hata barabara ni kubwa, ni kidogo sana, hata huwezi jenga nyumba, ni kama street, ni kama hata sidhani hata nyumba ya mabati anaweza jenga. So ni aibu sana. Na huyo mama aliongea mambo mengi, akasema yeye ni investor, ananyang'anywa shamba ni SK Macharia, na Macharia anafanyia campaign ODM Raila Odinga. Huwezi kusema unanyang'anywa shamba ni SK Macharia ibapo wewe ndio unanyang'anya SK Macharia.
What we managed to build with whole Sonrisa team over 10 years was put down in few hours, without any warning, without letting us, without giving us even 1 minute to take our belongings. I'm left with what I had on myself. Our clients who were at the hotel are still digging in the debris, trying to find their passports.
Na tuelekee hadi kaunti ya Bungoma. Ni kwamba mbunge wa Lugari Ayub Savula amekariri kuwa wabunge wa Azimio la Umoja hawatakubali wabunge wenza wa muungano wa Kenya Kwanza kusitisha kupitisha kwa bajeti bungeni juma lijalo kwa madai kwamba bajeti hiyo ni mzigo kwa mlipa ushuru. Savula ameyasema haya wakati wa hafla ya kumkabidhi mamlaka Askofu Mark Kadima wa jimbo la Bungoma.
In Parliament, we have allocated enough money, 200 billion, under the office of the President, to ensure we have a smooth transition. Historically, it was that when you hold a public office and you are an accounting officer, and accounting officers are parastatal chiefs, if you are holding an office as an accounting officer and there's a mess in that parastatal or there's a mess in that state department you're holding, when it comes to Parliament, the recommendation previously was that you should not hold a public office. A public office includes vying for the seat of an MP, vying for the seat of a governor, vying for the seat of a senator. Those are public offices. The recommendation was that you should be banned from holding a public office until you are cleared by the High Court.
Na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru kimeandaa hafla ya baraza la mamlaka ya chuo hicho kutathmini utendakazi ili kuboresha huduma ya chuo hicho. Katibu katika Wizara ya Elimu na Utafiti Simeon Nabukwesi amekariri umuhimu wa hafla hiyo.
This workshop is actually very important, it's very timely in terms of thinking about access to education, to quality education, relevance of that quality education, competitiveness in terms of empowerment of students through good teaching, good programs, and mentorship programs, which are very much in place in Meru University of Science and Technology. They are looking, for example, at public-private partnership. They are looking at implementation of their strategic plan 2019-2024. They are looking at research and innovation, commercialization, and so on and so forth. And they have participants virtually from across the world so that they learn from the best practice in the world to make this university globally more competitive.
And as the PS mentioned, we have invited other bodies like audit to give us some training on how to make our audit and other finances management to the standards that is required of the government.
How are we teaching? How are we educating our students? How are we doing research? And what kind of relationship, partnership do we need to create so that the Meru University of Science and Technology can be a university of choice for all the stakeholders?
Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba aliyekuwa waziri wa nishati Peter Munyes ameidhinishwa na seneta wa Turkana Malalachi Ekal kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Turkana. Kiongozi huyo ameandamana na kinara wa chama cha DAP Eugene Wamalwa.
Kiti cha gavana ili tusaidie Waturkana. Nikiona hapa leo shida ya maji, hatuna mabarabara, umaskini, kina mama hapa hivi wanafanya kazi ya mboga.
Ati ndugu yangu mwenyewe hana watu. Sasa leo mimi nimetoka Nairobi, nimefika Lodwar na nimeona watu wako umati kubwa hapa kama njugu. Kama ninyi ni mawe, leo tunasema we shall raise the stones of Turkana, na wataamuka wapitishe Munyes kuwa the second governor wa Turkana. Ndani ama nje? Hebu nione mikono basi. Kama mnataka kuwa ndani ya serikali, basi msimame na John Munyes.
Na nitakomea hapo kwa sasa. Usikose kuungana naye mwenzangu Judy Ngongodi mwendo wa saa 1 kwa taarifa hizi na zingine kwa kina. Jina langu ni Muhammad Mwandau na kutakia alasiri njema. Kwa heri.